Asante basi Shwebwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante basi Jackson Balagi basi kutoka Dar es Salaam. Asante Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania. Wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo tu huko tokako. Tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha ya kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Mtakumbuka tu mwezi wa 8 tarehe 20, kwanza mwezi wa 8 tarehe 6, pale ambapo Volodymyr Zelensky, tunasema adui alipata nguvu, tunasema adui alipata nguvu sana na akafanya ambushing ambayo isiyo ya kawaida, ambushing ambayo isiyo ya kawaida, nikimaanisha kwamba adui aliweza kuvamia mkoa wa Kursk, mkoa wa Kursk ambao ni sehemu ya Urusi, na mpaka sasa hivi tunazungumzia miezi karibia basi 3 kuelekea miezi 4 iliyopita tangu Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wa kafara alipovamia mji wa Kursk. Mtakumbuka tu ya kwamba Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya mashoga, kiboko ya manyang'au, kiboko ya NATO, kiboko ya Marekani, kiboko ya wauni wote ambao wametumwa huko vitani nchini Ukraini. Basi alitumia nguvu kubwa sana Vladimir Putin, akatumia mpaka mabomu yenye uzito wa kilo 700, mabomu yenye uzito wa kilo 800 mpaka 900. Akatumia nguvu kubwa sana. Ilikuwa inafika hatua kwa siku moja tu anatumia karibia bilioni 20 mpaka bilioni 50 mpaka bilioni 700 gharama ya vita. Utakumbuka tunasema vita ni gharama. Alikuwa anafanya hivyo kutumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anawatoa wanajeshi waliovamia mkoa wa Kursk nje ya Urusi ndani ya siku 7, ndani ya siku 7. Lakini baadaye ikaja ikagundulika kwamba hakuwa na shida ya kutumia nguvu kubwa sasa, sababu alikuwa tu anaingia hasara, sababu kumaanisha kwamba Zelensky alikuwa amejipanga sana, alikuwa ameshaingia ndani sana. Na kwa akili ya Zelensky utakumbuka kwamba baadhi ya madaraja katika mkoa ule wa Kursk ambao kuna mto mkubwa ndio mto Sumu ama mto Simi, mkoa huo, mto huo ndio unaunganisha kati ya mkoa wa Kursk na mikoa mingine ndani ya Urusi. Volodymyr Zelensky alilipua yale madaraja, alilipua yale madaraja kwa kutumia ndege za kivita ya F_16 ambazo zimetengenezwa nchini Marekani. Alilipua yale madaraja yote. Hii ikamfanya wanajeshi waliokuwa ndani ya Kursk wabaki Kursk na wanajeshi waliokuwa nje ya Kursk wabaki Kursk, wabaki nje ya Kursk, na hii ikawafanya Urusi kupunguzwa kasi, hivyo waliokuwa ndani hamna kutoka na waliokuwa nje walishindwa kuingia. Hii ikawa ni bampa tu bampala. Vita vikapigwa sana, lakini bado Urusi alishindwa kumuondoa Myahudi wa michongo michongo Volodymyr Zelensky ambaye ameamua kuwatoa wananchi wa kafara katika mkoa wake, katika ardhi yake. Kwa mara ya kwanza utakumbuka katika historia waliovamia Urusi ni wachache sana. Urusi ni nchi ambayo pia ni ngumu kuivamia, lakini tunaona Zelensky amefanya majaribu, anaijaribu Urusi, amevamia. Zelensky anakuwa amevunja rekodi naye pia. Kumbuka mara ya mwisho aliyevamia Urusi ilikuwa ni mwaka 1945. Alikuwa ni mtaalamu na mbabe wa kivita wa zamani, mbishi haswa, namzungumzia Adolf Alois Hitler, mwenye asili ya Austro-Hungary kwa nyakati hizo, ambaye baadaye alikuja kuwa kiongozi hapo Ujerumani. Nazungumzia miaka 80, kama miaka 80 iliyopita ndo tunazungumza, miaka 80 iliyopita ndo kipindi ambacho Ujerumani ilivamia Urusi kwa mara ya mwisho. Sasa tunakuja kuzungumza sasa hivi baada ya miaka 80 kupita, Ukraine inavamia Urusi tena.
Kwa mara nyingine inavamia Urusi kwa mara nyingine. Sasa ukijiuliza kwamba ukiangalia hapo katikati unagundua tu kwamba je, Urusi imekuwa ni dhaifu? Urusi nini kimetokea? Yaani nini kimetokea? Na mimi nilizungumza mapema sana mwaka 2023 nikasema kwamba kwa kitendo cha Urusi kuachia ule mkoa wa Kiev, Urusi lazima aonje maumivu. Urusi lazima aonje maumivu, hakuna namna. Kwa kitendo cha Urusi tu basi kuweza kuachia ule mkoa wa Kiev. Belgorod ndio hiyo kidogo ilivamiwa wakashindwa kuingia ndani. Belgorod ule mkoa umepigwa sana, watu karibia 150,000 wameondolewa ndani ya mkoa wa Belgorod. Mikoa mingi ya jirani ambayo imepakana na nchi ya Ukraine watu wameondolewa wa kutosha. Kuna wakimbizi wa ndani karibia 700,000 mpaka 800,000 wakimbizi wa ndani ndani ya Urusi. Wako wakimbizi kutoka Ukraine ambao walikimbilia Urusi, wapo karibia milioni 3 kwenda milioni 5 wa kutokea mkoa wa Donetsk, watoto milioni 3. Wako wakimbizi pia ambao wa Ukraine ambao walikimbilia Urusi, alafu wako wakimbizi wa ndani ya Urusi, yani Warusi wenyewe wanakuwa wakimbizi ndani ya nchi yao wao wenyewe. Unajuaga vita huwa havina mwenyewe hata siku moja. Vita havinaga mwenyewe, na vita havina macho, na vita pia ni uchumi, na vita ni teknolojia, na vita lazima uwe na washirika wa uhakika, na vita ni intelijensia, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita ni jeshi bora, lakini kwenye vita ufahamu tu kwamba hauwezi kuwa bora wakati wote. Yaani wewe pigana unavyojua wewe, lakini huwezi kuwa bora wakati wote. Ndio maana baadhi ya waandishi wakina Sun Tzu wanakuambia tu wazi kabisa kwamba onekana dhaifu wakati una nguvu na onekana una nguvu wakati wewe ni dhaifu. Onekana dhaifu wakati una nguvu na onekana una nguvu wakati wewe ni dhaifu. Wakati mwingine sio kila vita unatakiwa upigane, vita vingine unaviacha viendelee tu. Sasa ukiangalia Vladimir Putin baada ya Ukraine kuvamia mkoa wa Kursk tarehe 24 mwezi wa nane mpaka tarehe 29 huko mwezi wa tisa, ndio mwezi wa tisa, Urusi alitumia nguvu kubwa, nguvu kubwa sana kuipiga Ukraine, piga sana Ukraine. Ukraine imepigwa sana makombola ya kila aina, yale madege yale makubwa. Sasa hivi paka Urusi anatumia ile ndege yake ya zamani, moja ya ndege kubwa na hatari zaidi ya kivita, inaitwa Tu_160. Hiyo ni mbonge moja la ndege Tu_160 ama inafahamika almaarufu kama Tupolev. Tupolev mara ya mwisho ilionekana wapi? Ilionekana ilikuwa ni nchi ya Venezuela mwaka 2018 ndio Tupolev ilionekana. Ni ndege ya zamani sana tangu kipindi cha vita baridi. Lakini sasa hivi juzi tu hapa jana ameitumia Tupolev kupiga mikoa mbalimbali ya Ukraine. Sasa rudi nyuma kidogo, nguvu aliyokuwa anaitumia Urusi kuipiga Ukraine kuanzia mwezi wa nane, mwezi wa tisa, ilikuwa ni nguvu kubwa sana, lakini mwisho wa siku ni nini? Mwisho wa siku ni kwamba bado Ukraine hakuondoka ndani ya ardhi ya Urusi. Umeona? Lakini baadaye tena hapa majuzi tu hapa Ukraine alishambulia sana Urusi. Hivi ninavyozungumza, nguvu kubwa ambayo ametumia Urusi kuishambulia Ukraine, ametumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 700 dola za Kimarekani kuishambulia mikoa mbalimbali ya Ukraine. Sasa hii imepelekea sasa baada ya Urusi kuipiga sana Ukraine na makombora mbalimbali, makombora ya balastiki, ndege za kivita na mambo mbalimbali, maana yake ni kwamba Zelensky alifanya ziara kubwa sana barani Ulaya, ziara kubwa sana barani Ulaya kuwataka mabosi wake ama kuwataka matajiri wake wamruhusu Ukraine iruhusiwe kushambulia ardhi ya Urusi. Kumbuka Ukraine anapewa misaada mbalimbali ya silaha kutoka Umoja wa Ulaya, kutoka Marekani, lakini amewekewa masharti, sababu unapewa misaada lakini pia unawekewa masharti. Moja ya masharti ambayo amepewa Ukraine ni asije akashambulia mipaka ya Urusi, asije akavamia Urusi, lakini alivamia Urusi. Sasa hivi Ukraine amekuwa akifanya kampeni, ameenda mpaka Marekani kukutana na Joseph Biden, akaenda kukutana na Donald Trump, ameenda mpaka kukutana na Umoja wa Ulaya akiomba msaada wa mruhusu aweze kutumia mifumo ya ulinzi alionayo kushambulia ndani ya Urusi, yani apeleke atumie makombora kule ndani ya Urusi. Kumbuka sasa hivi ana ndege, na juzi hapa wanajeshi wa Ukraine karibia 100 wameshahitimu mafunzo ya urubani ya kuweza kuoperate zile ndege za kivita za F-16 hivi juzi tu hapa. Kwa maana yake ni kwamba kumbuka, Zelensky anazidi kupata nguvu, japo tunafahamu Trump anajaribu kuzungumza, Lakini ni wazi kabisa kwamba Trump kama Trump pia hawezi kusimamisha, hawezi kumzuia Zelensky, na Umoja wa Ulaya wamesema kwamba hawezi kumpa ushindi Urusi, sababu lengo la Trump anataka kuipa ushindi Urusi, wakati Urusi imechukua ardhi ya Ukraine. Umeona, imechukua ardhi ya Ukraine kubwa sana, asilimia karibia 25 ya ardhi ya Ukraine iko chini ya Urusi. Maanake ni kwamba sasa Zelensky yeye hataki kumpa Urusi ushindi, yuko tayari kwa mazungumzo, lakini lengo kubwa ni kwamba juzi kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alizungumza akasema kwamba akampigia simu Vladimir Putin na akamwambia Vladimir Putin kwamba hakikisha kwamba achia maeneo yote, yani achia maeneo yote ambayo unaakalia kimabavu ya Ukraine. Ni simu kutoka Ujerumani. Olaf Scholz alimpigia Vladimir Putin kwamba ayaachie maeneo yote ambayo anakalia kimabavu ya Ukraine. Na Zelensky hataki kuzungumza katika mazungumzo ya amani mpaka pale Urusi atakapoondoka katika ardhi ya Ukraine. Na Urusi anaamini kwamba yale majimbo ni ya kwake kwa asili, wakazi wengi wale majimbo ni watu wa Urusi kwa asili, na yale majimbo yameshaunganishwa kuwa ni sehemu ya Urusi mpaka sasa hivi, maana ni sehemu ya Urusi milele. Sasa kifupi ni kwamba Zelensky aliomba Umoja wa Ulaya. Kumbuka Zelensky ana mifumo ya ulinzi, kuna mfumo wa Taurus kutoka Ujerumani. Moja wa mfumo bora kabisa wa masafa marefu wa ulinzi anao au Zelensky alipewa na Ujerumani. Kuna mfumo wa Storm Shadow kutoka Uingereza, moja wa mfumo wa ulinzi bora kabisa katika ulimwengu wa sasa, bora kabisa katika ulimwengu wa sasa kutoka Uingereza, Zelensky alishapewa. Kuna mfumo wa HIMARS, mifumo ya HIMARS ni kilomita 1 mpaka kilomita 80 mpaka kilomita 150, lakini mfumo wa ATACMS ni kilomita mpaka 365. Na mifumo mingine ambayo amepewa Zelensky. Sasa alikuwa anaomba aruhusiwe kama Urusi anaweza kuipiga Ukraine kwa makombora masafa marefu. Kama Urusi yeye anaruhusa kuichabanga, kuichafua Ukraine, kwa nini yeye Zelensky asiruhusiwe kushambulia ardhi ya Urusi? Kwa alikuwa anaomba. Sasa taarifa ambazo zimekuja ni kwamba Joseph Biden ameruhusu Ukraine. Unajua kipindi hiki Joseph Biden anafanya kila awezalo kuisaidia Ukraine. Kwa kipindi cha mwezi huu anaharakisha kila kitu, anafanya kila awezalo kuisaidia Ukraine kabla hajaondoka madarakani. Kumbuka Joseph Biden anaapishwa na ni Donald Trump anaapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Maana ni kwamba sasa inabidi, nakumbuka Donald Trump yeye yupo kinyume na vitu ambavyo vinaendelea duniani. Moja ya sera kubwa ya Trump ni kwamba alikuwa anasema kwamba wazi kwamba inabidi ahakikisha kwamba anamaliza vita vya Urusi na Ukraine, kitu ambacho ni kama vile alikuwa anaongea kama lugha tu ya wanasiasa, lakini katika uhalisia ni ngumu sana kwa Donald Trump kumaliza vita vya Ukraine pasipokuwa kitu kimoja na Zelensky. Ina maana Umoja wa Ulaya wamesema kwamba hawezi kukubali kumpa ushindi Vladimir Putin hata siku moja. Wako tayari waisaidie Ukraine mwanzo mwisho, hivyo hivyo kwa shida shida, kinyonge nyonge, hivyo hivyo, lakini sio kumruhusu kukubali kushindwa na Urusi. Au ni Umoja wa Ulaya kwamba wanajaribu kupingana ama kukinzana ama kwenda kinyume na matakwa ya Trump. Trump anataka amalize vita, watu wakae mezani wazungumze. Unakaaje mezani wakati tayari ardhi ya Ukraine iko chini ya Urusi? Unakaaje mezani wakati ardhi ya Ukraine iko chini ya Urusi? Na lengo kubwa la Zelensky kuvamia mji wa Kursk ilikuwa ni kuilazimisha Urusi kwa baadaye, yani kwa siku za baadaye kuilazimisha Urusi ili iweze kuingia katika mazungumzo ya amani ili kuweza kumaliza vita. Ndio maana Zelensky akavamia mji wa Kursk, kwamba Zelensky hana mpango wa kutwaa ama kujinyakulia maeneo ya Urusi, isipokuwa alivamia mji wa Kursk ili kuweza kuilazimisha Urusi iweze kukaa mezani wazungumze, wamalize na waweze kuexchange na vita viishie hapo. Lakini Donald Trump anataka kutumia nguvu kubwa na ushawishi wake kuweza kusitisha misaada kwa Zelensky ili Zelensky awe submissive, awe mpole, amwabudu Trump, mwisho wa siku akubali yale majimbo yaende na maji kwa upande wa Urusi, kitu ambacho Umoja wa Ulaya wakina Emmanuel Macron na Olaf Scholz wamegoma, wamekataa kwamba hawezi kukubali kumpa ushindi Urusi. Shida inakuja kuanzia hapo. Na hivi tunavyozungumza manake ni kwamba Joseph Biden kabla hajamaliza muda wake ameruhusu sasa moja kwa moja rasmi. Na mimi niliwaambia ataruhusu tu, watu mkawa mnanibishi, nikawaambia hawa Marekani ukisikia kitu ameongea, ukisikia kaongea kitu Emmanuel Macron comment anayotoa Emmanuel Macron yote, Emmanuel Macron rais wa Ufaransa akiongea chochote kuhusu Ukraine, ujue huo mpango unakwenda kufanyika. Na hivi ninavyozungumza, maelfu kwa maelfu ya wanajeshi wa Ufaransa wameshahitimu mafunzo ndani ya Ukraine tayari kwa vita. Umoja wa Ulaya wanajipanga vibaya mno kuhakikisha kwamba vita vya Ukraine haviishi hivi hivi. Lazima Urusi afunzwe adabu, lazima Urusi atiwe adabu, lazima Urusi aonje joto la jiwe, na wanaamini ya kwamba wanaweza wakakomboa yale majimbo yote ambayo yamechukuliwa na Urusi kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba Marekani amekubali kabisa, ameruhusu Ukraine itumie mfumo wa ATACMS. Mfumo wa ATACMS kilomita 300 mpaka 365. Maana yake kwamba Zelensky atakuwa na uwezo wa kuipiga mikoa ya Urusi hivi ninavyozungumza. Na kwa sababu ameshambuliwa sana hapa katikati, ameshambuliwa sana sana hapa katikati, huenda Huenda hivi na vile, huenda siku sio nyingi utasikia Urusi ni ukunga huko. Na je, Urusi ana mifumo ya ulinzi ya kuweza kupangua makombora ya Ukraine? Urusi ana mifumo ya ulinzi ambayo inaweza ikapangua makombora ya Ukraine? Jibu ni kwamba mifumo ya ulinzi anayo, mifumo ya ulinzi anayo, mifumo ya ulinzi ya S_300, S_400, S_500. Sasa hivi yuko bimbioni kuteza mfumo wa ulinzi wa S_600 ambao bado hujakamilika. Lakini kifupi ni kwamba tumeona hivi majuzi drones mbalimbali zinaingia ndani ya Urusi na zinalenga target. Je, wataweza kuzuia makombora masafa marefu kutoka katika ardhi ya Ukraine kwenda Urusi? Wataweza? Bado hii ni kitendawili, bado mambo.